Good people, mambo vipi? Mko poa? Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 8 with zero deaths. Kama kawaida yetu, zero death, na wanaendelea kula kwenye mabeseni yetu. Mimi mniite mama mabeseni kwa sababu sisikii, siambiwi eti usilishe kwenye mabeseni. Who said that? Huh? Who said that? Mimi nitalishia kwenye mabeseni ndugu zanguni kwa sababu wanakula kwa furaha. Si unaona wote wanakula kwa raha kabisa. Yani they are all eating with no problem. I will continue to feed them in this basins. Oh, this basins is very easy to feed them. They are eating malt group. You understand? Yes, so as you can see, wanaendelea vizuri kabisa. Na go away chicken wangu wale pale wawili, umeona go away chicken there too. Go away chicken there too. We call in Swahili kienyeji. The kienyeji, they are only two. Aha. In English we call them go away chicken. When you open the door, they know how to go. They don't know how to come back. That's why we call them go away chicken. Makubwa hayo, makubwa hayo. Jamani, ni jioni ya siku ya 8 kama mnavyowaona. Wanaendelea vizuri sana. Nawaona? Wanaendelea vizuri sana. Hatujapoteza hata mmoja na hatutegemei huo msamiati wa kupoteza kifaranga kwetu haupo, ulishaishaga. Na uangalie vizuri nyuma huko, hakuna kinyesi kinaganda wala nini. Hiyo ni kazi ya Trima Farm. Sawa? Yes. Hiyo ni kazi ya Trima Farm. Umeona hapa chini? Hapa chini pana kinyesi hapa, lakini kinakauka kauka tu. Akitunzi ubichi. Watakaa hapa mpaka wiki 2. Unanisoma? Unanielewa vizuri? Nina uhakika na ninachokifanya. You just do as I said. Everything gonna be all right. You must see success if you follow Madam Rose. You understand? You see that zero performance, zero death performance. You have to go it. You will win. Oh. You go win. Oh. Haki ya kweli, today I'm very happy. I don't know why, but I'm very happy. Yes, niko na furaha tu leo. Namshukuru Mungu. Vifaranga wangu wanaenda vizuri sana na wanaendelea kula kwenye mabeseni, wala hawana shida na hawana mbambamba. Hawana shida na hawana mbambamba. Mama yao sina mbambamba na wao pia hawana mbambamba. I'm telling you my people, nimewawekea maji ya vitamin. Umeona? Nimewawekea maji ya vitamin kwa sababu hii ni wiki ya pili. Wiki ya kwanza walipata antibiotic ile Trima Farm na vitamin. Sasa hii wiki ya pili watakunywa vitamin pekee. Wiki ya tatu watakunywa antibiotic ile Trima Farm na vitamin. Wiki ya nne watakunywa vitamin pekee until the end. You understand? Yes, wanakula. Wanakula vizuri sana. Hawana shida. Mimi nawapenda sana. Endelea kuenjoy group letu. Wana group wanafanya vizuri mno, wananitia moyo. Alafu ni waelekevu. Yaani kile unawaelekeza wanakifuata. Unaona kabisa success. Ukiwa na mtazamo positive, hata mtu anayekuelekeza kitu anapata moyo wa kuendelea zaidi na wewe. Kwa hiyo mimi wananitia moyo. Ni watu wazima, wengine wamenizidi umri, wengine nimewazidi umri, lakini nikiwaambia jamani, sasa tufanye hivi, wanafanya. Jamani, sasa tufanye hivi, wanafanya. Maswali, wakiuliza maswali kama mimi nimechelewa kujibu, yupo ambaye anajua kujibu, awajibu wenzie. Yaani tunaishi kwa kusaidiana hapo ndani. Wote ni walimu, hakuna mwalimu pekee. Wote sisi ni walimu katika group. So karibu, kuna namba yetu hapo juu. Chukua hiyo namba tupigie, tukupe utaratibu namna ya kujiunga na group. Huko kwenye group upotezi. Huko kwenye group nikwambie, upotezi. Lakini pia hapa YouTube kwetu haupotezi. I'm telling you the truth. Trust me now. My God is big, oh. Very, very big, oh. Hello my good people, my beautiful, beautiful people. How are you? How is evening? Nimekuja kuwasalimia hawa jamaa na kuwawekea maji ya jioni hii. Kumbuka wiki iliyopita tuliwapa, wiki ya kwanza tuliwapa Trima Farm na Amin Toto. Sera yetu hapa ni zero death. Hakuna kifo mpaka wanaingia sokoni. Na ili kwamba waingie sokoni bila kifo, fuata tu utaratibu ambao tunakupa hapa kila siku. Hebu tembelea Kadala TV, Kadala Official TV, pale ukajifunze mambo mengi kuhusiana na ufugaji. Tafuta video zile zenye vifaranga vipya kabisa, zipo nyingi tu.
Afu sikiliza utaratibu wake, tunawapokeaje hawa vifaranga? My friend, kwetu sisi Trimafam ndio mwarobaini wetu. Nataka nikuambie kama umechukua Trimafam afu umechukua na vitamin yoyote unayejua, lakini mimi nashauri ile Amintoto vitamin, ukiwanywesha siku 5 wiki ile ya kwanza, alafu wiki ya pili ukawapa tu vitamin. Alafu siku za chanjo kama kawaida, siku ya 7, siku ya 14, siku ya 21 na siku ya 28. Zingatia usafi, maji safi salama, vyombo safi, chakula safi, wape dawa zinavyotakiwa. I'm telling you, hakuna kifo kitatokea kwako. Kwa wale wanasema wanatamani sana kufuga lakini wanaogopa, usiogope. Biblia imesema fear is of the devil. Hofu ni mali ya shetani, sio mali ya Mungu. Hofu ni mali ya shetani na usikubali kuwa na hofu. Ukishaingiza hofu, hautafanya kitu chochote cha maana. I'm telling you, trust me. Hautafanya kitu chochote cha maana. Na nikwambie, kufuga with zero death is possible. Kufuga bila kuwa na kifo chochote inawezekana. Unaona hawa nilipowapokea watatu walikuwa wamechoka mno. Nilijua wale watatu nitawapoteza kwa sababu walilaliwa humo kwenye maboksi, walikuwa hawapumui, wamejilaza tu. Lakini unajua nini? Nikishaingiza bandani hivi nimewatua pap, lazima nimkabidhi Mungu banda langu au keji yangu. Alafu naanza sasa shughuli yangu ni kuwasaidia mpaka wanaenda vizuri. Hakikisha chumba chako kina joto la kutosha, maji safi, chakula safi, mahali pasafi. Alafu hakikisha dawa unawapa inawakolea vizuri. Wao waangalie kule nyuma. Sasa ndo wanaanza wiki ya pili. Jana si walipata chanjo ya kwanza siku ya 7. Sasa wanaanza wiki ya pili. Wewe angalia huko nyuma. Kwa Kiswahili nawaambia jamani, ashakum si matusi, mtanisamee kwa hili neno nitalisema. Huko matakoni huko nyuma, angalia huko matakoni hakuna uchafu. Hiyo Trimafam ndio inaenda kufanya hiyo kazi. Inaenda kutibu magonjwa ya matumbo, inaenda kuondoa huo uharisho ambao kifaranga anakuja nao baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo isikusumbue, usiende kununua madawa makali, maagro nini sijui, makotiti sijui nini. Hiyo hiyo tu inatosha sana. Wewe tulia, usipaniki. Unanisikia? Tulia, usipaniki. Ukitulia usipopaniki utatoka na zero death. Alafu utakuja kuniambia. I'm telling you, karibu sana kwenye group letu. Utaratibu upo, namba iko pale YouTube, kachukue alafu tutafute. Katika hili kundi nina go away chicken wawili tu. Yes, these two chicks are go away chickens. These are not broiler. Hawa sio broiler. These are go away chickens. We call them go away chickens because they are very stubborn. When you open the door to go out, they know how to go. They don't know how to come back. That's why we call them go away chicken. In Swahili we call them kienyeji. These two, have you seen them? Yes. So nimewalea hawa pamoja na hawa ili kwamba waende vizuri, wasitetereke kwa sababu nimewanyang'anya kutoka kwa mama zao. Mimi nawapenda sana. Kwani na usiku mwema jamani. I love you all. Ciao. Haya mabeseni yasiwape pressure. Haya mabeseni yasiwape pressure. Mimi ndo nimeyazoea. Nawapenda.